Kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa. Inua mikono yako tumwambie Baba unastahili. Inua mikono yako, paza sauti yako, tumwambie Baba unastahili. Mwambie Yesu unastahili. Mwambie Mfalme unastahili. Mwambie Mtakatifu unastahili. Mwambie Mweza wa vyote unastahili Bwana. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Paza sauti, sema unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa.
Mpatie makofi. Haleluya. Unaweza mpa makofi zaidi ya hiyo katika jina la Yesu. Amen. Chukua nafasi ya kumsalimia mtu, kumjulia hali na hata kumkaribisha kwa ibada yetu ya mwisho wa mwezi wa kwanza katika jina la Yesu. Salimia mtu katika jina la Yesu Kristo. Pia nanyi mnaotazama popote mlipo, nachukua nafasi kukukaribisha katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu kikiletwa kwako na mie Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winner Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Tunashukuru Mungu kwa wapendwa wote ambao wamekuwa baraka kwetu na kuhakikisha ibada zetu za leo zimekuwa za baraka. Salimia mwenzako tena, mwambie tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe. Aha, pengine Kiswahili sanifu, mwambie tumebarikiwa kuwa na wewe. Ha, msalimie tu, msalimie tu, mwambie tumebarikiwa kuwa na wewe. Mwambie wewe ni wa baraka. Mwambie wewe ni wa baraka, na zaidi ya yote wewe ni wa maana. Wewe ni wa maana. Mwambie na mwaka huu Bwana atatenda jambo. Mwambie kuwa makini. Amen. Mungu awabariki wapendwa wote na Mungu awatende mema. Tunafurahia kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Natumai kila mtu amekuwa na wiki ya baraka. Amen. Amen, amen, amen. When you grow restless, when you grow restless. Amen. Bwana asifiwe. Ninaamini Mungu baada ya ujumbe hii mtu awachiliwe kwa jina la Yesu. Ninaamini Mungu baada ya ujumbe hii mtu afunguliwe kwa jina la Yesu. Ninaamini baada ya ujumbe huu mtu aelimike kwa jina la Yesu. Siku ya leo nitafanya vile sijawahi fanya, kwa sababu tutasoma tu andiko alafu tutahubiri na tafsiri tofauti tofauti, kwa sababu pia ningelipenda kukupea changamoto ya kuweza kujifunza kusoma tafsiri nyingi za Biblia ili usikie vile huyu analeta, vile huyu analeta na vile huyu analeta. Kwa Kiswahili tunaweza tukaipatia majina mengi. Kutokupumzika. Wakati utakuwa na kutokupumzika, Kiswahili nitaileta na majina nyingi, na interpret the word restless, kutokupumzika. Ya kwanza kwa Kiswahili, cha pili kutokutulia. Wakati utaanza kutokutulia, kumbuka malengo yetu ni kuvunja nira, breaking that yoke of stagnation. Kumbuka that's where our target. Lakini kuna kitu tunaambiwa lazima tukue ili tuweze kuivunja. Bwana asifiwe. Hapa hatuombewi mbiwi tuombe direct kuivunja, lakini tunaambiwa wakati utakuwa na kutokupumzika utaivunja. Nambari ya pili, wakati utakuwa na kutokutulia, utafanya nini? Utaivunja. Nambari ya tatu, wakati utakuwa na kusumbuka. Wangapi wamewahi sumbuka? Wangapi wamewahi sumbuka na jambo? Wakati utakuwa na nini? Kusumbuka, utaivunja. Na wakati utasema nimechoka nayo, sema nimechoka nayo, sema nimechoka nayo. Tutasoma sehemu kidogo, kuna vitu nitaelezea kidogo, naona Mungu amenipa kwa sasa, alafu ndio tuweze kusonga mbele. Genesis 27, sema Genesis 27 verses number 1. Ikawa Isaka alipokuwa mzee, alipokuwa nini? Na kuombea ukuwe mzee hata wewe kwa jina la Yesu. Na kuombea ifike mahali uitwe mzee. Wacha hii mzee mnaitanaga kanisani kwa sababu ya kuoa. Mtu akioa akuwe mzee. Geuka mwenzako mwambie mtu akioa akuwe mzee. Geuka mwenzako mwambie mtu akioa anakuwa mume. Mtu akioa anakuwa mume. Unajua kanisa iko na yake. Kakijana ka miaka 25 kanaoa. Sasa kama wewe ingie kwa kikundi ya wazee.
Nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Geukia mwenzako mwambie mzee ni umri. Sasa kama Isaka amekuwa mzee alafu na wajuzi hapo tunaambiwa ni mzee. Ah, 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 ah. Lakini uzee ni nini? Umri. Hata mimi nimeona nimeanza kuwa mzee. Kuna nywele nyeupe nimeanza kukua nazo. Nimeanza, sijakuwa nimeanza. Ikawa Isaka alipofanya nini? Kukuwa mzee ni baraka. Bwana asifiwe. Natangaza dunia hii lazima ufike kiwango cha kuitwa mzee kwa jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, lazima ufike miaka ya kuitwa mzee kwa jina la Yesu. Hiyo ndiyo maandiko. Sema nakubaliana na vile imeandikwa. Macho yake yamepofuka, yaani sio kukuwa mgonjwa, ni kupofuka kwa sababu ya uzee na asiweze kuona. Akamuita Esau, akafanya nini? Mwanawe mkubwa akamwambia, mwanangu, naye akamwitikia, mimi hapa. Isaka akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniwindie nini? Mawindo, ukanifanyie chakula kitamu. Ndio kama kumwambie penda chakula kitamu. Yaani mtu ni mzee mpaka macho imepotea, lakini bado anataka chakula kitamu. Chakula tamu ni mojawapo ya vitu vinafanya watu wazee wakuwe wafike level ya uzee. Wewe kula chakula mbaya, ukanifanyia chakula kitamu namna ile nipendayo. Ndio kama zako mwambie, kuna vile unapaswa kuwa unapenda chakula. Kuna vile unapaswa kuwa kupenda chakula, kuna vile unapikiwa. Aha. Ukaniletee ufanye nini? Kwa nini? Ili roho yangu, my spirit ifanye nini? Ikubariki kabla sijaondoka. Ni dhambi na ni mbaya kuondoka dunia hii kabla hujabariki watoto wako. Bwana asifiwe. Sasa Esau ameambiwa afanye nini? Alete mawindo ampikie baba ili afanye nini? Ili aweze kumbariki. Esau ameenda kuleta nini? Mawindo. Yakobo akafanya nini? Akachangamka haraka, akachamka haraka na kuombea upako wa kukua na spidi ya kiungu kwa maisha yako, na kuombea upako wa kuchangamka haraka, na kuombea upako wa kufunguka akili haraka, uone kilicho karibu na wewe kinaweza kikafanya makubwa kwa maisha yako katika jina la Yesu. Yakobo akachangamka haraka. Sitasoma yote maana kuna kitu nalenga. Chapter verses 25 inasema Yakobo akafanya bidii, akafanya bidii, akaleta chakula. 25 inasema akasema ya Isaka, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ifanye nini? So mwenye alileta chakula alibarikiwa, na mwenye alileta chakula aidha ni yeye aliambiwa alete ama sio yeye. Kenye ilikuwa ni kwamba ukileta chakula I will bless you. Aha. Sasa Yakobo Mungu akambariki. Hebu tutaje hizo baraka verses 27. Akakaribia akambusu, akafanya nini? Naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, powerful, sema powerful. Akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unapaswa kubarikiwa kuwa na harufu nzuri. Geukia mwenzako mwambie unukie vizuri wewe. Kumbe laana inanuka, baraka inanukia. Na kuna watu wananuka umasikini, kuna watu wananuka uchafu, kuna watu wananuka kushindwa, kuna na kuombea uwe unukie, usinuke, unukie. Mchungaji wako mimi nasimama kukubariki, utoe harufu njema kwa jina la Yesu. Unuke kufanya vizuri, unuke kuendelea. Mtu yoyote akiwa karibu na wewe ahisi harufu nzuri. Haleluya! Kuna watu Wamejipaka perfume lakini bado hawanukii vizuri. Wacha nikuambie, Esther Hadasa alikuwa ananuka baraka. Maana Hadasa alikuwa mtoto, alikuwako mtumwa kwa nchi ya utumwa. Kwa hivyo hii mambo ya kujipakapaka na yote alikuwa juu. Wale ambao alienda shindano nao walikuwa ni maexpert. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. That's why dada, unaweza ukajipodoa ukajipodoa, lakini bado unaangaliwa unaonekana mbaya, kwa sababu unahitaji sura ya kiungu. Kuna sura ya kiungu, si lazima uipodoe, si lazima uipakepake. Wakikuangalia hivi wanasema uko sawa. Ninasema unukie vizuri kwa jina la Yesu. Nasema unukie vizuri kwa jina la Yesu, kusikike harufu nzuri. Isaka akasema, tazama harufu ya mwanangu, harufu ya Yakobo. Ndio ukaweza kumwambia kuna harufu yako. Kuna harufu yako. Ndio kama zako mwambie uko na harufu yako wewe. Ndio kama zako mwambie uko na harufu yako. Tazama harufu ya mwanangu. Kwa hivyo amejua harufu ya mtoto yake. Ehe. Ni kama harufu ya shamba alilobariki Bwana. Yaani ananukia shamba ambayo imebarikiwa na Bwana. Kumaanisha kwamba unaweza ukanukia kushindwa. Kumaanisha unaweza ukanukia kung'ang'ana. Kumaanisha kwamba unaweza ukanukia magonjwa. Ninabadilisha harufu yako kwa jina la Yesu. Ninabadilisha harufu yako kwa jina la Yesu. Unukie baraka kwa jina la Yesu. Unukie mtu ameinuliwa. Unukie mtu ameokoka. Inua mkono juu, sema haleluya. Maana saa zingine harufu ingine inafukuzaga watu. Unakaribia tu harufu yako, interview unaanguka kwa sababu ya harufu. Ndio kama kumwambia harufu inaweza kukufelisha. Yaani tu harufu yako tayari wasema kazi hakuna. Na walikuwa wamesema iko. Unukie vizuri kwa jina la Yesu. Unukie vizuri kwa jina la Yesu. Unukie vizuri kwa jina la Yesu. Ananuka kama shamba ambao Mungu amefanya nini? Kumaanisha kwamba alikuwa ananuka baraka, ananukia baraka. Kuna vile baraka inanukia. Shamba ambao Mungu ameibariki kuna vile inanukia. Yakobo alikuwa ananukia hivyo. Hii si ujumbe yangu, tusonge mbele. Mungu na akupe ya umande. Si tunaona mabaraka zenye ameachiliwa zote, si amechukua ameenda. Nini ikafanyika? Esau akakuja. Kanuni ilikuwa ni nini? Principle ilikuwa ni? Principle ni nini? Leta nikule nikubariki. Hiyo ndio kanuni. Twende chapter 28, 27 verses what? Verses 37. Isaka akajibu akamwambia Esau, ama 34 inasema Esau aliposikia maneno ya baba yake akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki. Je, Yakobo alimwambia baba nibariki? Baba alimwambiaje? Leta. Kwa hivyo kuna harufu baba alisikia. Kuna harufu ya mbuzi ya kondoo baba alisikia. Baba alisikia harufu ngapi? Baba alisikia harufu ngapi? Alisikia harufu ya Yakobo na harufu ya kitoweo ambayo Yakobo alipika. Lakini sasa Esau amefanya makosa. Esau amekuja na alikuwa ameenda mawindoni. Swali ni nini? Umefanya vile babako alikuambia ufanye? Esau aliambiwa aje? Enda ukawinde, ulete, upike, uniletee. Kuna mahali hapa tunaona Esau ameleta kitu. Esau hajaleta. And that was the biggest problem. Maana vile uliambiwa ufanye, hata kama Yakobo amefanya akaenda, pia wewe fanya. Ukija umwambie baba, vile ulisema nimefanya. Kuna kitu Esau alimiss hapa. Alimiss kwa sababu hakupika, hakufanya vile aliambiwa. Chukua hiyo, chukua hiyo, kimbia nayo. Mungu akupatie ufunuo. Haya, twende 39. Isaka babaye akajibu akamwambia. Sasa Kwa sababu hakuna kitu umepika ukaleta, wacha tu niongee haya maneno juu yako. Mimi nasema Simiyu angelipika mpatie, kuna kitu ingekuwa tofauti. Kuna kitu ingekuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye alikuwa na uwezo ya kuweka zile baraka, angereverse baraka kadhaa zigawe kwa huyu kijana. Lakini kilichosababisha Yakobo abarikiwe, Esau hakufanya. Na hii ndio shida watu wengi wako nao. Vile uliambiwa ufanye hujafanya, wengine wamekuja wanafanya, wanasonga mbele. Vile uliambiwa ufanye ufanyi, wao wameanza supana waliokuja, na waliokuja wanafanya vile wameambiwa, ndio wanakimbia nayo. Bwana asifiwe. 39 inasema nini? Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia hapa kijana, penye manono ya nchi patakuwa makao. That's a blessing. Ndio unaona hawa Waarabu bwana, vitu inayotoka chini wako naye sana, mafuta mafuta, wako na. Tuendelee kusoma. Angalia penye manono ya nchi patakuwa makao, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. 40, ujumbe wetu. Kwa upanga wako, number 1. Kwa upanga wako wewe utafanya nini? Utaishi. Njia ya kwanza ya kuvunja nira ya kukwama, nira ambayo imewekwa kwa maisha yako, naenda kukuelezea kuhusu nira. Njia ya kwanza, sikiliza, sio uchukue upanga, uishi kwa upanga. Kuna tofauti kuchukua upanga na kuishi upanga. Akaambiwa kwa upanga utaishi, kwa upanga wako, kwa upanga wako. Kwa hivyo unapaswa kuwa na upanga. Kwa lugha ya leo tutabadilisha tuseme kwa neno utaishi, maana neno la Mungu ni upanga wa roho. Leo nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu, haijalishi ni nira ya aina gani, haijalishi inafanya nini kwa maisha yako, siku ile utaanza kuishi kwa upanga, hakuna nira itasimama kwa jina la Yesu. Na leo nimekuja nikuambie, utaishi kwa upanga wako. Yaani kwa kifupi, utaishi kwa neno ambalo wewe unalijua. Haleluya. Haleluya. Utaishi kwa neno lako ambalo unalijua katika jina la Yesu Kristo. Akaambiwa, kijana, ndugu yako amechukua yote, nimemweka juu yako, nimekuweka chini yake. Utang'ang'ana, utateseka, haitakuwa rahisi kwako, na ni vigumu sana kuweka mdogo juu ya mkubwa. Lakini akaambiwa katika jina la Yesu, hata kama nimemweka mdogo yako juu yako, ishi kwa upanga wako. Hata kama nimekuwekea nira yake, ishi kwa upanga wako katika jina la Yesu. Nimekuja kutangaza, sijui ni nini imefanyika, sijui ni patani ya kweli na kusumbua, sijui ni shida gani, sijui ni nini. Wachana na hiyo, anza kuishi kwa upanga, anza kuishi kwa upanga, anza kuishi kwa upanga. Wamama, anza kuishi kwa upanga. Wazee, anza kuishi kwa upanga. Vijana, anza kuishi kwa upanga. Mathayo 4, Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa, imeandikwa. Ninakuja kuambia wamama, imeandikwa. Wanaoteseka, imeandikwa. Wanaolia, imeandikwa ya kwamba wewe utaishi kwa neno, utaishi kwa neno. Esau aliambiwa utaishi kwa neno. Anza kuishi kwa neno ili uweze ku break through, ili uweze kupenya. Na leo nimekuja kusema hatua ya kwanza ya kuenda, ya kuvunja nira, ya kufanikiwa, ya kupenya ni kuishi kwa upanga. Yesu akasema, dunia hii nimeleta upanga. Ni nini nimeleta? Nimeleta upanga. Sijui ni nani amesimama mbele yako, sijui ni nini nakuzuilia, sijui uko kwa shida ama uko na shida. Kwa upanga utapenya.
Esau akaambiwa, brother, kwa upanga wako kuna neno liko ndani ya moyo wako. Biblia inasema katika Warumi, linasemaje? Lile neno liko karibu na wewe kinywani mwako, utaishi kwa hilo neno. Tuchukue hatua ya pili. Kwa upanga wako wewe utafanya nini? Utaishi, nawe utamtumikia ndugu yako, nawe utamtumikia. Sema utamtumikia ndugu yako. Si kwa sababu Esau anataka kumtumikia ndugu yake, wala si matamanio ya Esau kumtumikia ndugu yake, lakini Esau anawekwa kwa lazima amtumikie ndugu yake. Kumbuka, kumbuka, na anataka ukumbuke ni nani Esau anaambiwa atatumikia. Tayari mtu mwenye anakasirika na yeye alichukua baraka yangu mara ya kwanza, alichukua kizazi changu cha kuzaliwa, birthright yangu alichukua. Huyu mtu amenidanganya danganya, huyu mtu amenifanyia mabaya. Just imagine kuwekwa chini ya mtu ambaye amekusababisha kukua vibaya vile ambavyo umekuwa. Umewahi imagine hiyo? Hili neno utamtumikia ndugu yako halikukuwa lepesi kwa Esau. Kwa sababu huyu ni mtu ambaye simtaki. Sikiliza, nisikilize vizuri. Huyu ni mtu ambaye simtaki. Huyu ni mtu amechukua vitu vyangu. Hii maisha mbaya ninaishi kwa sababu ya yeye amechukua vitu vyangu. Yaani uchukue my birthright, udanganyane, uchukue baraka zangu zote, uchukue vitu zangu zote, alafu tena niwekwe chini yako. Hii ni maisha mbaya. Hii ni maisha mbaya. Unayemchukia wekwe chini yake, asiyekutaka wekwe chini yake, anayetafuta kukuangamiza, mwenye unataka ondolewe, ndio unaambiwa anakusimamia. Hivyo ndio maisha ya Esau ilikuwa, lakini tutasoma kitu hapo mbele. Na itakuwa nimekuweka na umewekwa na imekuwa hivyo, lakini uwezekano wa kutoka iko na wewe. Uwezekano ya kutoka iko na wewe, na nitakupatia formula ya kutoka chini yako. Nitakupatia formula ya kukusaidia usiishi chini yake. Itakuwa, sema itakuwa, sema itakuwa utakapoponyoka. Sema ameponyoka. Umewahi sikia mwizi ameponyoka kwa mikono ya nani? Ya polisi. Bwana asifiwe. Itakuwa utakapoponyoka. Inua mkono, weka kwa kichwa, sema upako wa kuponyoka, sema upako wa kuponyoka, sema upako wa kuponyoka, sema ninaponyoka, sema ninaponyoka kwa magonjwa, ninaponyoka kwa matatizo, ninaponyoka. Sema napokea upako wa kuponyoka. Natangaza mchana wa leo, chochote kimekalia maisha yako usichokitaka, uponyoke, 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 uponyoke madeni, uponyoke matatizo, uponyoke mahangaiko, uponyoke magonjwa, uponyoke kudharauliwa, uponyoke. Pakaparasekatelobaroria shandarabarabazeka. Sema naponyoka, sema naponyoka, sema naponyoka, sema naponyoka, sema naponyoka, sema naponyoka. Nini nimekushikilia? Nini nimeshikilia pesa zako? Nini nimeshikilia maisha yako? Nini ninakuzuilia kuendelea? Nini ninakurudisha nyuma? Nini nimekukatalia? Upako wa kuponyoka. Kuna vitu vingine havitaki maombi, vinataka uponyoke, vinataka uponyoke, vinataka uponyoke. Naachilia upako, naachilia nguvu ya kuponyoka. Wamama mponyoke, wazee mponyoke, vijana mponyoke, watoto mponyoke. Sema ponyoka, sema kuponyoka. Fire! Jana nilikuwa naangalia filamu moja ya Nigeria. Nilipokuwa naiangalia, mfalme alitumana wazee wengine.
Washikwe, wachapwe. Bwana asifiwe. Walikuwa wanatembea wawili barabarani, walipokuwa wanatembea wawili, wale watu wakaja wakasimamisha gari lao, wakaanza kuwapiga, wakaanza kuwapiga. Mmoja akaponyoka, akatoroka. Mmoja akafanya nini? Akaponyoka, akatoroka. Alipoponyoka akaenda, wakabaki na ule mwenye kuponyoka, wakawa wanampiga, wanamtesa. Walipokutana na huyu akawaambia, akamwambia, unajua mimi niliimagine vile watanitesa, vile watanipiga, nikaamua kutoroka. Itakuwa wakati utaamua. Sema kuamua, sema kuamua. Mwambie mwenzako, mwambie itakuwa wakati utaamua, utaivunja. Ukiamua utatoroka, ukiamua utatoka. Ninaangalia watu wengi hapa, ni kuamua bado haujaamua. Ndio maana shetani anakuchezea. Ni kuamua bado haujaamua, ndio maana maisha yako iko hivyo. Ni kuamua bado haujaamua, ndio maana wanakuona wewe ni bure. Lakini leo nimekuja kusema amua, amua, amua. Akamwambia mzee mwenzake, mimi niliamua kutoroka, nilikataa kuchapwa, nilikataa kuteswa na huyu mtu, nikaamua kutoroka. Ninaona mtu akiamua atatoka kwa madeni, ninaona mtu akiamua atatoka kwa mashida, ninaona ukiamua hii magonjwa itakukalia, hii magonjwa itakukalia. Akamwambia Esau, nimekuweka chini ya ndugu yako, lakini siku ile utaamua, oyakatarababosheka, siku ile utaamua. Wamama siku ile mtaamua, wazee siku ile mtaamua, vijana siku ile mtaamua, mtaponyoka, mtaponyoka. Hakuna asiyeweza ponyoka, hakuna asiyeweza ponyoka, hakuna asiyeweza ponyoka. Wacha kujionea huruma, wacha kuomboleza, wacha kusema woye, wacha kusema nitafaulu kweli, wacha kusema nimekwama. Amua kuponyoka, amua kuponyoka, amua kuponyoka, amua kuponyoka. Inua mkono useme nimeamua. Alisema mimi niliamua kutoroka. Itabidi uamue. Bwana asifiwe. Itabidi ufanye nini? Itabidi uamue. Biblia inasema hivi, na itakuwa utakapo ponyoka utavunja. So nguvu ya kuvunja iko kwa kuponyoka, na nimekuambia kuponyoka ni sawasawa na kutoroka. Aliponyoka kwa mikono ya askari. Askari walikuwa wamemshika, wanampeleka polisi, lakini akafanya nini? Akafanya nini? Mtu tu anaponyokaga tu, lazima ndani yake aliamua, mimi hapa lazima nitaponyoka, hapa lazima nitaponyoka. So akiwa tu anaenda, hiyo ni decision ame make from inside. Hauambii watu, unaifanya kutoka ndani, unasema hapa hapa nitaponyoka. Anakuwa mzuri na maaskari wanaenda naye, wanaenda naye, unasikia anatoanisha na mara moja anafanya nini? Anaponyoka, anaenda. Ukaambiwa wakati utafanya nini? Utaponyoka, utavunja. Kwa hivyo nguvu ya kuvunja nira iko kwa kuponyoka. Sasa tunataka kuchukua neno kuponyoka. Ukiponyoka, kogwa lake, kogwa nira yake, sio yako, yake utaifanya nini? Utaivunja. Kogwa lake katika shingo yako utafanya nini? Utaivunja. Niseme mambo machache kuhusiana na nira. Number one, nira inatumika kulazimisha mtu kukwama kwa hali moja. Nira ni ya kutumika kukuweka kwa hali yenye wewe hutaki, lakini by force utakuwa hapo, kwa sababu napaswa kujua kazi ya nira ni kulazimisha. Wacha tuchukue hiyo neno. Kazi ya nira ni kufanya nini? Ni kulazimisha. Mwenye hataki kufanya kazi yako na unataka afanye kwa lazima, lazima umweke nira.
Kwa hivyo kazi kubwa ya nira ni kulazimisha. Nataka unishike vizuri, alafu tumalize, tutaendelea Jumapili ijayo. Kazi ya nira ni kufanya nini? Unapata huko kwa madeni, lakini wewe hautaki. Umewahi kuwa mahali ambapo wewe hautaki, lakini uko. Ujue ya kwamba umewekewa nira. Hakuna vile unaweza kuwa penye hutaki na bado uko hapo. Kila mara ukijipata huko mahali ya hutaki, what do you do? Unatoka. Lakini umejaribu kutoka, lakini imekuwa gumu. Kila mara ukijipata uko mahali penye hutaki na hautoki, bado uko pale pale, ujue kuna chombo kinaitwa nira ndicho kimetumika kukulazimisha kukua pale. Maana nimesema kazi ya nira ni kulazimisha. Nira ni ya kukuforce. Whether you like it or not, utafanya. Umewahi kujipata unafanya kenye hautaki? Kama kweli unajipata unafanya vitu ambavyo hautaki, nira iko kwa maisha yako. Kila mara unajipata unaenda kinyume na mapenzi yako. Kila mara unajipata unaenda kinyume na vile unataka. Kila mara biashara yako inaenda vile hautaki. Maisha yako inaenda vile hautaki. Vitu vyako vinafanyika vile hutaki na inaendelea kufanyika vile hautaki. Unanisikiliza? Vitu vinafanyika na vinaendelea kufanyika vile hutaki na vinaendelea kufanyika. Basi kuna chombo kinaitwa nira ama yoke kimetumika kukulazimisha kukua katika hiyo hali. Hiyo ndio kazi ya nira. Pengine kwenyu mnalima na ng'ombe. Mnalima na nini? Mnalima na ng'ombe. Ama pengine kwenu mwafanya ukulima ama ubebaji wa maji na ng'ombe. Kenya mahali nimeenda, punda inatumika sana na nira ni sehemu za Mwea, Kirinyaga. Bwana Yesu asifiwe. Kirinyaga kule ndio nimeona punda iko na kazi kubwa sana, kwa sababu punda inatumika kubeba maji. Na kuna wale ambao pia kwenyu mnalima sana na nini? Na punda. Ili akaweze kuvuruta ile mkokoteni, lazima awekewe nira kwa shingo. Lazima awekewe nira. Je, kazi ya ng'ombe ni kulima? Kazi ya ng'ombe ni kulima? Kazi ya ng'ombe ni nini? Kutupatia maziwa, kutupatia nyama na kutupatia ngozi. Hiyo ndio kazi ya ng'ombe. Na supu, unasahau supu. Na kutupatia supu. Lakini ukiona mtu anachukua ng'ombe anaiweka kulima, lazima ilazimishe. Maana katika kuwekwa ama uumbaji wa ng'ombe, Mungu hakuiweka ifanye kazi. Aliiweka isaidie mwanadamu. Kwa hivyo mambo na kulima na kufanya hizo kubebeshwa mizigo hiyo hayuko kwa maisha yake. Yeye si wa hiyo. Yeye ni akae nyumbani, umletee chumvi, umletee maji, umulishe, umupatie kila kitu, si ndio? Bwana asifiwe sana. Lakini kazi ya ng'ombe si afanye kazi ndio umpatie chakula, hapana. Ni umpatie chakula akupatie maziwa. Sasa ukiona mtu anatumia ng'ombe, ametumia chombo kinaitwa nira kuilazimisha kufanya kenye haikuumbwa ifanye. Punda amewekwa avurute maji, afanye vitu vingi. Kuna nira inawekwa kwa shingo ya kuilazimisha kufanya kile ambacho haitaki. Sasa nisikilize. Kuna nira huachiliwa katika ulimwengu wa roho ya maisha yako, katika nafsi yako, sio kwa roho. Nira inawekwa wapi? Nira inawekwa wapi? Kwa nafsi. Haiwekwi wapi? Haiwekwi kwa roho. Haleluya. Kwa nini iwekwe kwa nafsi? Ili ilazimishe vitu vitatu ambazo vikiletwa pamoja vinaitwa nafsi. Ili ilazimishe mawazo yako, ili ilazimishe hisia zako, na ili ilazimishe mapenzi yako. Sasa kuna watu mnaishi kwa kulazimishwa Kuishi maisha isiyokuwa yako. Na Isaka akasema, utakapoponyoka utavunja nira ya nani? Utavunja nira ya nani? Nira ni ya Esau ama nira ni ya Yakobo? Nira ni ya mwenye yako juu yako. So akaambiwa nira siyo yako, nira ni ya Yakobo, lakini ukiponyoka, yani lazima uwe uhuru ndio uweze kuivunja. Utavunja nira yake. Namba 2, kazi ya nira inatumika pia kukucontrol. Namba 1 tumeona inatumika kukufanya nini? Kukulazimisha kufanya vile hupaswi kufanya, kukulazimisha kukwama. Kuna watu si kukwama mmekwama, ni kulazimishwa, mnalazimishwa kukwama. Kuna mtu ukijiangalia kabisa uko na uwezo mkubwa wa kufanya vizuri, lakini unashindwa kwa nini uko pale, umelazimishwa. So ya kwanza, nira kazi yake ni kukulazimisha kwa hali ambayo hautaki, kukulazimisha kufanya kenye hautaki. Kama kuna kitu moja wapendwa, ninawaomba dunia hii upigane nayo kwa maisha yako, kataa kufanya vitu zenye hautaki. Kataa kuenda kinyume na mapenzi yako, kataa. Maana chochote utafanya na hutaki hakitawahi kukusaidia. Hiyo inamaanisha vitu vyote vyenye unafanya na hutaki unapoteza muda, na kuna mwingine anafaidika. Namba 2, kazi ya nira ni kucontrol. Sasa zile ng'ombe zitalima penye mimi ninataka, ni hizo zinaenda hapo, ni mimi nafanya nini? Natumia nira kuzicontrol. Natumia nini? Natumia nira kuzicontrol. Ng'ombe kichwa ngumu na ako na nguvu sana, huwa anafanywa aje ndio mpeleke kichinjio? Is it possible kucontrol na kulazimisha ng'ombe ndume imekula vizuri, kichwa ngumu? Is it possible kuipeleka kichinjio? Yes, it is possible. Watu wanafanya aje ndio iende? Watu wanafanyaje? Ng'ombe kichwa ngumu na imekula vizuri, na unataka uitoe Ainamoi mpaka kichinjio na haitaki, na unataka kuilazimisha na iende vile unataka, utafanya aje? Iko pete utanunua, uweke wapi? Mnaelewa ni kwa nini naweka hapa kwa pua? Wachana na kamba ya nini? Ya mguu, hiyo mtasumbuana nayo, haisikii uchungu. Lakini hapa kwa pua kuna uchungu sana. Ikileta kichwa ngumu nafanyaje? Hata kama ni mnono namna gani na mwenye ng'ombe ni kanyembamba, kanashika nini? Kamba. Anaiambia utaenda kichinjio, sitaki, utaenda. Siendi, utaenda. Siendi, utaenda. Siendi, utapita hii njia, sipiti. Sawa tuone. Anavuruta kidogo, kidogo, nenda, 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 twende, twende, twende. Maana kuna kauchungu. Yaani inamaanisha ya kwamba there is a pain ambao hutumika kukucontrol, inabidi ukubali kufanya vile hutaki. Kuna vile maisha inaweza ikakusukuma ukafanya vile hutaki, lakini kwa sababu ya uchungu ya maisha, sijui kama kuna mtu anaelewa hiyo point. Sijui kama kuna mtu anaelewa hiyo point. Lakini kwa sababu inaumiza sana, inakuforce, inabidi sawa tuende. Inazivunja kwa maisha yako. Inazivunja kwa maisha yako. Chochote mtu yoyote anatumia, chochote mwanadamu yoyote anatumia kukupeleka vile anataka, kukulazimisha vile anataka, ninaivunja mara ya kwanza, ninaivunja mara ya pili, ninaivunja mara ya tatu, katika akamwambia utavunja nira yake. So nira inalazimisha na nira inafanya nini? Ina control. So inatumika kutiisha. Inatumika kufanya nini? Kutiisha kwa lazima. So kuna nira ya madeni. Nira ya madeni inafanya kazi aje? Niambie.
Nira ya madeni inafanya kazi aje? Mtu akiwa na nira ya madeni kunafanyikaje kwa maisha yake? Inabidi anakwama na anakuwa kwa madeni na hataki. Asubuhi anatoka kwa nyumba anasema leo sichukui deni ya mtu. Leo sifanye nini? Sichukui deni ya mtu. Landlord anashika nini? Anashika kamba, anavuta. Anabidi anambia mama kama nisaidie na 3,000. Ulikuwa unataka kukopa, lakini amevuruta nini? Amevuruta kamba. Kwenda wewe, unafikiria unajua vile nilijenga hiyo nyumba? Unajua hiyo nyumba ni pesa ngapi? Niliteseka kuchukua loan peke yangu au kukuwa pamoja na mimi. Halafu unatoka huko tu unakuja kuishi kwa nyumba yangu na hutaki kulipa. Hiyo yote inakuchokora, inakuumiza. Hiyo ni kamba anavuruta. Ya mama kama unisaidie na 5,000. Kuna mama kimutu hapa kinanisumbua. Bwana akukomboe leo kwa jina la Yesu. Haki nira ivunjwe kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Kuna watu, let me tell you, sikupenda kwao. That's why wacha kuangalia watu hivi na kuanza kuwajudge vile unawaona. Kuna watu kenye anafanya hapendi. Kuna watu vitu zenye wanafanya hapendi. Lakini kuna vile maisha inafanya nini? Inavuta, inakuwa uchungu, na ni peke yake ndiye anajua. Anasema sasa nitafanyaje? Na akienda pale anapata kitu, anapea watoto wanakula. Lazima mjue vile nira inatumika kulazimisha watu kukaa na kuishi maisha ambayo hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa na kuishi kwa maisha ambayo wafanye nini? Ambayo hawataki, lakini wanajipata kwa lazima wako pale. Lakini aliambiwa haijalishi hiyo nira inakaa aje, siku ile utaponyoka. Siku ile utaponyoka. Wiki ijayo tutaanza kuinterpret sasa hiyo neno kuponyoka ndio tutaichukua, maana tafsiri imetupatia tafsiri tofauti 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 tofauti. Bwana asifiwe. Lakini leo nimekuachia vitu kadhaa. Number 1, nimekuachia neno kuponyoka. Number 2, nimekuachia neno kutoroka. Na number 3, nimekuachia neno kuamua. So vitu vingine kabla hujaomba, do you pray and watch or watch and pray? Bible inasemaje? Pray and watch ama watch and pray? Watch and pray. Gani ni action? Watch. Alafu pray. Faith. So kila mara kumbukaga hii. There are things in life hautaanzia kwa kuomba, utaanzia kwa kuwatch. So kama hii watch tuna interpret, tunasema utaanzia kwa kuponyoka, alafu omba. Toroka, omba. Amua, omba. Kuna vitu utaanza kwa kuomba. Anza kwa kuambia moyo wako, nimeamua madeni ninatoka. Nimeamua sitakopa. Nimeamua sitakopa. Ukishapitiza huko ndani, sasa kimbia kwa maombi, utangaze sitakopa katika jina la Yesu. So kuna kitu, acheni niwaambie, kuna nguvu katika kuamua. Kuna watu hata tuongeleshe aje. Nilikwambia mimi kwa miaka 16 ambayo nimefanya counseling, Kenya nilikuja kujifunza ni hii. Watu wowote wakija kwa ofisi yangu, kama kuna kitu ninatafutaga, are you willing? If you are not willing, I don't waste my time. I'll not pray, na kama nitaomba, nitaomba ile ambao madaktari wanakupeaga inaitwa nini? Painkiller. Hata sisi wachungaji tuko na painkiller. Nakupea nini? Painkiller. Nikishaona you are not willing, I'll give you a painkiller. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea huyu kulingana vile amelia, ameteseka, ikuwe sawa kwa jina la Yesu. Amen. And then hiyo ni painkiller. Any counseling ya marriage, ya watu kukosana, ya watu kupigana, ya nini ya nini, nakaga chini na kusikiliza na kusikiliza. Mwe mzuri sana kwa kusikiliza mimi. Nafikiri kuna watu hapa niliwawini hii church kwa kukusikiliza. Kama Consolata ni wa kwanza, nilimsikiliza mpaka akashangaa ni pastor gani yani alinisikiliza nikasema mambo yangu yote. Penye alikuwako father hakuna kukusikiliza. Hiyo ikamuwin. Papa akasema hey, Mimi nataka hiyo pastor nimemwambia mambo mengi tu alikuwa ananisikiliza. Alafu okay. Ehe, Yesu anaweza. One hour na kusikiliza na kusikiliza. Na kuaga mwerevu si mjinga. Na kusikilizaga vizuri na ninaangalia finishing yako vizuri sana. Alafu baada hiyo natafuta, are you willing to change? If you are not willing to change, nakupatia pain killer, enda nyumbani. Kwa sababu wapendwa, hata kwa makesi nitawaomba, maana nimefanya kesi nyingi. Usikae chini mubishane na watu, mvurugane na watu. Angalia, if they are not willing to change, stop wasting your time. Haita work. Na prayer will not force them. Prayer will not force. Kuanzia leo, angalia willingness ya Mungu. Bible inasema if my people who are called by will do what? Humble. They need to humble themselves. They need to humble. They humble first. Shuka chini kwanza. Shuka chini nikusaidie. Au shuki chini nikusaidie, unataka tusaidiane na wewe. It will not work. Sasa nikuambie, nikupee muujiza nimalize. Vitu vingine uko nayo ni wewe, you are not willing to come out of it. That's a problem. You are wasting your time giving yourself painkillers. Wengine hapa maombi mnaombaga ni painkillers. Unakuja naomba lakini mambo ni vile vile jana leo na milele. Mambo ni vile vile jana leo. Ushida ni vile vile jana leo. Kwa nini unakulaga painkillers? Kali ya painkiller ni fani na kupunguza makali lakini haitoi shida. Alafu baadaye tena kashida ile painkiller ikiisha kwa damu, inakaa kwa damu ama kwa maji ama kwa wapi sijui. Ikiisha tena the problem is still there. Naweza kuwa nimepata ajali, nimekatika mguu, nipewe painkillers, sitahisi uchungu. Lakini inamaanisha niko sawa? Lakini bado kidonda kiko, kitaendelea kunisumbua. So kinahitaji the right medication. Na nimetuma niwaambie, wachaneni kuendelea kuomba maombi ya painkillers. Vitu zingine ni wewe ukiamua na kuambia inatoka kwa maisha yako. Kuna mtu hapa tu leo ukiamua, simama na useme, aki nimeamua, nimewaza na nikaamua kabisa, sitakopa mtu pesa. Unajua hautakopa? Nimeamua, simama tu kwa miguu yako, sitarudi nyuma. Nimeamua hata iweje, oh, hata iweje, oh, nimeamua, nimeamua, oh, hata iweje, kweli hata iweje. So huyu mtu ameamua kuenda, hata kukue aje, hata kukue aje, lazima atafanya nini? Ataenda kwa sababu barabara ni nzuri? Ataenda kwa sababu ni kubaya ama ni kukona nini? Ataenda kwa sababu aliamua. Mimi nilishaamua zitarudi. Wapendwa, ni ya baraka sana kwa vitu zingine kufanya nini? Kuamua. Isaka akamwambia Esau, siku ile utaamua. Siku ile utaamua unataka kukua huru, utavunja hiyo kitu. Ni kumaanisha kwamba nguvu ya kuvunja nira imewekwa kwa maamuzi. Nguvu ya kuvunja nira imewekwa kwa kuamua. Na ninaomba hii wiki hii kuna vitu nataka uamue kuzihusu. Kuna vitu nataka tu useme kwa moyo, nimeamua hii barabara sitapita. And you know, before ufanye maamuzi unakuwa umefanya nini? Umeimeditate, umeitafuna kabisa. Bwana Yesu asifiwe. That's why utapata mtu anakuambia nimeamua ikue iko, alafu anaambiwa matokeo ya maamuzi yako itakuletea shida. Atasema nimefanya nini? Niliamua. Ikitokea vibaya nitabeba niende nayo. Ikitokea mzuri nitabeba. Usicheze na mtu ambaye amezoea kufanya maamuzi. Na wiki hii nataka Nataka nikuambie vile Esau aliambiwa, siku ile utaamua, utavunja ndoa yake. Kumaanisha usipoamua hautavunja. Na hisi tu watu hapa, enda fanya maamuzi ya vitu vingine. Enda uamue, nimekataa kuchezewa, nimekataa kuchezewa. Enda uamue na utamwona Mungu. Sisi tunafikiri nguvu ya hii maombi ni wewe kuamua, si ni wewe uende uamue. Baba, kwa jina la Yesu ninaombea wapendwa hawa, Roho Mtakatifu ingilia kati, wasaidie kufanya maamuzi, maana kuna vitu vingi wamekwama ndani kwa sababu bado hawajaamua, hawajachoka nayo Bwana. Lakini umesema siku ile mtaamua, mtatoka kwa hiyo shida. Baba, tumeona watu wengi waliamua na maisha yao ikabadilika, waliamua na wakashinda, waliamua na wakawacha vitu vingine ambayo ilikuwa ngumu. Mwingine akasema mimi niliamua kuacha ulevi na wakawacha kabisa. Baba, siku ya leo kuna watu wanaenda kufanya maamuzi ya kuacha kukopa pesa ovyo ovyo. Kuna watu wanaenda kufanya maamuzi mbalimbali. Ninaomba Roho Mtakatifu ingilia kati, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Geukia jirani, msalimie, mwambie fanya maamuzi. Geukia mwenzako, mwambie amua kuponyoka. Mwambie amua kutoroka. Usingoje mtu akutoe hapo, amua kutoka. Amua kutoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako, mwambie unangojea nani? Unangojea nani ya kuboost? Unangojea nani akusaidie? Utaishi hapo miaka. Amua kutoka katika jina la Yesu. Na kama vile machenzi wanasemaga aje, amua kujituma. Hii maisha ni kuji. Hii maisha ni kuji. Vijana jitumeni kwa jina la Yesu. Wamama jitumeni. Usingojee kutumwa na yeyote. Jitume. Nisaidie kumsalimia tena, mwambie brother jitume, sister jitume. Mwambie ni kujituma. Pengine Isaka alimwambia Esau, siku ile utaamua kujituma. Siku ile utaamua. Yaani ile inatoka ndani yako, siku ile utaamua kujituma. Wewe mwenyewe unangojea sijui mjomba yako sijui ni nani wa nani akutumie pesa uanzishe biashara. Jitume, wacha mchezo, jitume. Wewe sijui unangojea. Geuka mwenzako mbele, ni nani unangojea? Amua. Amua. Amua kukuchangamka na biashara yako. Amua kuchangamka na hiyo biashara. Amua kuenda mapema kwa biashara yako. Amua kutulia kwa biashara yako. Kama kuna kitu sipendi na mnisikilize, mimi sipendi watu wanatapatapa na kutoka kwa nyumba wameenda kazi. Kazi watu wanakuja kwa yako hayuko, kazi hayuko, ulikuja kufanya si wachanganya na kazi kujenga uzunguke town. Amua kutulia kwa kazi yako. Geuka mwenzako mwambie siku hiyo utaamua kutulia kwa hiyo kazi. Utauza, utafanya biashara. Geuka mwenzako mwambie amua kuachana na pepe, udaku, panganga, gossip, moshene. Geuka mwenzako mwambie tu amua tu, amua tu. Amua tu kuacha kuingia ingia manyumba za watu. Fanya nini? Amua. Yaani wewe kuja ukakaa kwako utulie, maana unasumbuliwa na miguu kwa nani? He, kwa nani? Siku ile utaamua kutulia kwa nyumba yako itakuwa vizuri na wewe. Siku ile utaamua kukaa kwa kazi yako itakuwa vizuri. Amua kutokutumia pesa vibaya itakuwa vizuri na wewe. Amua kuachana na maneno za watu, beba zako, itakuwa vizuri na wewe. Ninawatuma wiki hii, endeni mfanye maamuzi. Kuna vitu endeni muamue, useme ninaamua, nimeamua, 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 nimeamua. Amua kudiscipline watoto wako. Amua, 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 amua kupenda kazi yako. Amua kujivunia kazi yako. Amua na mtaona mabadiliko. Na zile vitu ambazo ni mbaya upaswe kufanya na unajipata unafanya sana, enda fanya nini?
Ndaamua keti chini, Mungu akubariki. Hakikisha una share video hii, mtu wa Mungu, na ukaweza kubarikiwa sana. Kutoka hapa kwetu tunasema fanya maamuzi, na maamuzi yako itakutoa kwa shida nyingi ambazo uko ndani. Tukutane wewe kesho tena katika kipindi kingine tena cha kuelimishwa na neno la Mungu. Sema amen. Patia jirani yako.